رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu watazamaji watukufu, ndugu waumini, ndugu wapenzi wa Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mada itakayokuwa hewani katika darasa yetu ya siku ya leo, Mungu aweze kutuafikisha na kuweza kutujalia kuifikisha na mkaweza kunawirika na mada hiyo. Ni mada ya kwamba kitu gani kinachowajibisha kuufunga mwezi wa Ramadhani. Katika kipindi chetu hichi cha ua la Ramadhani. Allahumma nawaina at-ta'lima wa ta'alluma wal-istifada wal-ifada wal-hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ila al-khair wa ibtigha'a mardatika wa fadlika wa qurbika wa rajaika wa thawabika ya rabbal alamin. Baada ya kumwomba Allah, tutazame nini kinachomfanya muumini, kinachomwajibisha muumini aseme yeye sasa ni wajibu kwake yeye kufunga mwezi wa Ramadhani mtukufu, mwezi wa Ramadhan, shahr Ramadhan al-mubaraka, shahr Ramadhan al-musharrafa, mwezi wenye neema, mwezi wenye kheri, mwezi uliotukuka, mwezi wa tauba, mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma. Ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, faman shahida minkum ash-shahra falyasmu. Hichi kipande cha aya, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ya kwamba yeyote atakayeweza kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani miongoni mwa nyinyi waumini, miongoni mwenu akauona mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni afunge, ni ashughulike na ibada ya kufunga, ajue shawajibishwa kufanya ibada hii ya saumu. Kumbe kinachotufanya sisi tuwajibike na kufunga ni kuushuhudilia mwezi wa Ramadhani, kuona mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukionekanika ndo sababu ya kufunga waumini wote duniani. Mara nyingi wanawachuoni huweka suala la kusema mata yajibu saumu, ay saumu Ramadhan, ni wakati gani inakuwa ni wajibu saumu.
Inakusudiwa saumu ya Ramadhani. Lakini katika zile saumu ambazo ni za wajibu, ni mambo matatu yanayosababisha saumu ikawa ni wajibu. La kwanza kabisa, kabla ya kufikia shahr Ramadhan, kuna an-nadhrun bi an yandhura al-mar'u sawma yawma au shahra taqarruban ila Allah azza wa jalla, fayajibu alayhi biijabi ala nafsihi. Ya kwanza ni mtu kunadhiria ndani ya nafsi yake ya kwamba yeye alikuwa na swala fulani akanuia, akatia nadhiri ya kwamba nitakuja kufunga siku mmoja nitakapofaulu mtihani wa form 6, nitakuja kufunga mimi nitakapofaulu mtihani wa form 4, nitafunga mimi ikiwa nitapona maradhi yangu, nitafunga siku nzima, kuwa ni nadhiri naweka, au mwezi mzima, kwa maana anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiongezea, kujiwajibisha ibada tofauti na ile alowajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo fayajibu alayhi biijabihi ala nafsihi, inakuwa ni wajibu kwake yeye kuja kuifunga ile saumu aloikusudia ya siku nzima au ya mwezi mzima juu ya nafsi yake mwenyewe. Saumu nyingine alkafaratun, saumu ya kafara pia ni wajibun. Amma asiyat irtakabaha almar'u kahanath alyamin, ni wajibu kufunga saumu ambayo ilikuwa ya kafara, alikuwa kaapa akasema, mfano huyu jirani yangu au huyu ndugu yangu au mimi sitosafiri Dar es Salaam kwenda Dar es Salaam, akaapa kabisa, au sitokwenda kwa jirani yangu akaapa, au sitokwenda kwa ndugu yangu akaapa, alafu akaja akakhalifu kile kiapo akenda kwa ndugu yake. Hiyo kule kukhalifu kile kiapo anatakiwa afanye, afunge saum, afunge siku tatu kwa kukhalifu kiapo. Inaitwa hii ni saumu ya kafara kwake yeye. Saumu hii itamwajibikia kuwa ni kafara. Zile siku tatu anazozifunga kwake yeye ni kafara, ni wajibu azifunge. Tena kafara yenyewe inaitwa hanathul yamin, kwa kuvunja kiapo. Kwa hiyo ni wajibu ile kuifunga. Na nyingine ndo hii ya mwezi wa Ramadhani inathibiti kuwa ni wajibu, lakini sababu yake kubwa ni kuonekana mwandamo wa mwezi, kuona mwezi, kushuhudilia mwezi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule atakayeuona mwezi kati yenu nyinyi, kuona huu mwezi wa Ramadhani mtukufu, afunge. Inamwajibikia juu yake basi afunge mtu huyu. Na kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi iliyopokelewa na kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu, au pia kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Wote kwa pamoja tutasema radhiyallahu anhum. Wanasema annahu sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata ash-sha'ban 30. Fungeni kwa kuuona huu mwezi wa Ramadhani na fungueni kwa kuona mwezi wa Shawwal. Msije kufungua tu kabla ya kushuhudilia, kabla ya kuona mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawwal. Fa in ghumma, ikiwa pana mawingu hamwezi kuona, umezuiwa na mvua, pana kiza cha mawingu ya mvua, au sio mawingu ya mvua, kuna kiza kwa kuwepo mawingu tu yale kawaida, lakini hayana mvua. Ikiwa fa in ghumma alaikum, ikiwa mbingu si safi kwenu nyinyi, Ya kuweza kuona mwezi moja kwa moja, pana mawingu yanazuia. Fa akmilu iddata Shaaban, kamilisheni hesabu ya mwezi wa Shaabani iwe vipi? 30, iwe siku 30. Mkisha kukamilisha mwezi wa Shaabani siku 30, endeleeni na kufunga mwezi wa Ramadhan. Na ruya hapa ina maana ruyatu intibau surata shay'in fil hadaq, intibau surata shay'in fil hadaq, kutoa kopi ya kitu, kutoa kopi ya mwezi kwenye mboni ya jicho, ruya. Tafsiri namba moja hiyo. Lakini ruya hapa ina maana ya ikhbar, ukawa wewe hukuona ukafikishiwa taarifa na ambao watu ni thika, sawa ni grupu la watu, sawa ni watu wawili waadilifu, au sawa ni mtu mmoja, kama tutakavyoona katika darasa yetu insha Allah taala. Itabidi wewe ufunge. Kwa hiyo sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona na mfungue kwa kuona. Ina maana ya kuona kopi ya mwezi mwandamo wa Ramadhani au kopi ya mwezi mwandamo wa mwezi wa Shawali, uwe umeiona kwa mboni ya jicho. Tafsiri namba moja. Tafsiri namba mbili, ikhbar, fungeni kwa kufikishiwa taarifa na wale walouona, na fungueni kwa kufikishiwa taarifa na wale walouona mwezi wa Shawwal. Ikaja na sharti fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30, ikiwa patakuwa mbingu si safi, ina mazonge mazonge ya kuzibwazibwa, ya kuzuiliwa zuiliwa na mawingu, kamilisheni hesabu ya masiku ya Shaabani yawe 30. Taib, vitu viwili hivi au dalili mbili hizi, aya tukufu, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo sababu ya kutufanya sisi tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan bila ya kuona mwezi, bila ya kupewa taarifa ya kwamba mwezi wa Ramadhani umeandama, ya kwamba mwezi wa Shawwal umeandama, basi hatuwezi kufungua. Na kule katika Ramadhani hatuwezi kufunga mpaka ipatikanike kuwa mwezi umeonekanika kwa kupewa taarifa au kwa kuona mwenyewe, ndiyo utawajibikiwa na saumu ya Ramadhani. Na ni hivyo hivyo tukimaliza Ramadhani mpaka tuone mwezi wa Shawwal ndiyo tuweze kufungua na kula Idi, ndiyo tuweze kufungua na kuswali Idi, ndiyo tuweze kufungua na kufanya ibada ya Eidul Fitr. Dalili zetu ni hizi mbili, Al-Quran Al-Karim na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndo sababu sisi ya kuwajibikiwa na saumu hii ya Ramadhan, na ndo sababu sisi ya kuweza kung'oka katika saumu na kuingia katika ibada ya Idi. Kuna swala zima la kadhia nzima, vipi utathibiti kuonekanwa huu mwezi? Tumesema faman shahida minkum shahra falyasum au sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, lakini kaifia iko vipi? Kaifia yake ya namna gani? Wanawachuoni wamenena vipi?
Kaifiyatu ithbati hilali Ramadan wa hilali Shawwal. Mwezi wa Ramadhani kuona kwake tutauonaonaje? Kufikishwa taarifa tutafikishwaje taarifa kwa ajili ya kufunga Ramadhani tukufu? Na ni hivyo hivyo katika kuweza kung'oka katika Ramadhani kwa kuandama mwezi wa Shawwal kuingia katika Idi, inathibiti vipi hali yake ya kuona huo mwezi wa Shawwal, ili tuweze kung'oka kwenye saumu na kuweza kuingia katika ibada tukufu ya Eid. Wanawachuoni wanazo kauli tatu. Wanasema ya kwanza kabisa ru'yatu jam'in adhim, ya pili ru'yatu muslimaini adlain, ya tatu ru'yatu rajulin adilin wahidin. Ya kwanza ni waone watu wengi, waone kundi la watu, wauone mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, na kule kwenye Shawali wauone mwandamo wa mwezi wa Shawali, kundi la watu wengi. Tunajaribu kufundishwa kaifia itakayotufanya sisi tuweze kuingia katika ibada mbili hizi tukufu, ibada ya kuingia kwenye saumu ya Ramadhan na ibada ya kung'oka kwenye saumu ya Ramadhan na kuingia kwenye ibada ya Eid, Eidul Fitri katika Shawwal. Kauli ya mwanzo ya jumla jamala, kabla ya tafsil, kabla ya machambuzi, wanawachuoni wanasema mwezi uonekanwe na gurupu kubwa la watu, mwezi wa mwandamo wa Ramadhan na mwezi wa mwandamo wa Shawwal uonekanwe na gurupu kubwa la watu, wakanena mjini, wakanena mashamba ya kwamba wameuona watu wengi kuwa mwezi wa Ramadhani umeandama au kuwa mwezi wa Shawwal umeandama. Wote kauli hii wanawachuoni wameichukua katika adila mbili zile kwenye Qur'ani tukufu, man shahida minkum shahra falyasum, na kwenye hadithi wakachukua sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Kauli ya pili ru'yatu muslimaini adlain, wakakubaliana hivyo wanachuoni jumla jamala ya kwamba hata wakiona watu wawili Waislamu sio wa aina yoyote hapa, tena wawe waadilifu, Ramadhani kuwa wameona mwezi wa Ramadhani umeandama, inakuwa ni wajibu kufunga saumu ya Ramadhani. Au wameona mwezi wa Shawwal umeandama, inatuwajibikia sisi kung'oka katika Ramadhani na kuingia katika ibada ya Idi, ya kwamba hairuhusiwi tena kuendelea na ibada ya saumu siku ya Idi. Kauli ya tatu, ru'yatu rajulin adilin wahidin, akauona mwezi wa mwandamo wa Ramadhani mtu mmoja mwadilifu, tena hana mweza peke yake. Na ni hivyo hivyo katika mwezi wa mwandamo wa Shawali wa kung'oka katika ibada ya saumu na kuingia katika ibada ya Eid, akauona mtu mmoja mwadilifu pia watu, na akatoa taarifa akakubalika, kama tukavyoona katika machambuzi.
Inathibiti kufunga Ramadhan au inathibiti kung'oka kwenye kufunga Ramadhani kama itakuwa ni mwandamo wa Shawwal na kuingia katika ibada ya Idi. Tuanze na madhehebi ya Imamu Abu Hanifa. Mahanafi wanasema la budda min ru'yati jam'i adhimin liithbati Ramadan au al-fitr au al-Eid. Mahanafi wanasema ni lazima kutokamana na kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani au mwezi mwandamo wa Shawwal kwa ajili ya kuingia katika ibada ya Idi, waone watu wengi ili ithibiti Ramadhani au ithibiti kuweza kugoka katika Ramadhani na kufuturu na kuingia katika Eid al-Fitri, kuweza kuingia katika Shawwal au al-Eid au kwa ajili ya kusali Eid. Lazima mwezi uonekanike na gurupu kubwa la watu, watu wengi waweze kuona. Hiyo ni kauli ya mwanzo ya Mahanafi. Lakini kauli ya pili ya Mahanafi anasema ru'yatu wahidin muslimin adilin aqilin balighin bishahada fi Misr amama alqadhi wa fi alqarya fi almasjid baina an-nas. Kauli ya pili ya Mahanafi wanasema inaweza ikathibiti Ramadhan kwa kuona mtu mmoja Muislamu mwadilifu, mwenye akili, si chizi, si mtoto mdogo, aqilin, sio chizi, aliokuwa na akili zake timamu, balighin, sio mtoto mdogo, awe ni mpevu, eshabalighi, awe eshakuwa ni mtu mzima. Tena sikuona tu, bishahada, atamke neno ashhadu fi Misri, katika watu wa mjini, amama alqadhi, awe mbele ya qadhi, aseme ashhadu annani raaitu hilala Ramadan au ashhadu annani raaitu hilala Shawwal, mbele ya qadhi, ya kwamba nashuhudilia ya kwamba nimeona mwezi mwandamo wa Ramadhan au nimeuona mwezi mwandamo wa Shawwal, kwa ajili ya kuithibitisha Ramadhani waweze kufunga watu, au kwa ajili ya kuithibitisha Shawwali wapate kung'oka katika somo na kuingia kusali sala ya Idi. Hiyo ni kauli ya Mahanafi. Wa fil qarya fil masjid baina an-nas, na watu wa vijijini sio wa mjini, ni ngumu kumpata kadhi kule. Makadhi washangoka kutoka vijijini, kutoka wilayani kuja majumbani mwao, basi wale ashuhudilie shahada yake hii msikitini. Enda msikitini kwa imamu atoe shahada na watu wakiwa wamo tele. Wa fil qarya fil masjid baina an-nas. Tayib, watu wa vijijini, atakayeona mtu mmoja huyu Muislamu mwadilifu mwenye akili si chizi, mtu mpevu sio mtoto mdogo, yani baligh, akatoe shahada yake msikitini kwenye watu wengi, ya kwamba aseme ashhadu annani raaitu hilala Ramadhan al-mubarak au raaitu anna ashhadu annani raaitu hilala Shawwal, Ya kwamba nashuhudilia mimi nimeona mwandamo wa mwezi wa Ramadhani au nimeona mwandamo wa mwezi wa Shawwali. Hapa inathibiti saumu kwa mahanafi, wanawajibikiwa kwa wale watakaopewa taarifa kuifunga saumu ya Ramadhani, na kama ni Shawwal kung'oka kwenye saumu, kuacha kufunga na kuingia katika ibada tukufu ya Idi al-Fitr. Ama Malikia wao wanasema ayarahu jamaata kathira, wauone mwezi huu gurupu la watu wengi, wa illam yakunu adlan au wa illam yakunu udulan, waone watu wengi sana, japokuwa watu hawa si waadilifu. Tutakuja kuzungumza vipi uadilifu na thibiti kwa mtu katika hizi rai za wanawachuoni, ni nani ndo mwadilifu? Kauli ya kwanza ya Mamalik wanasema hivyo, waone watu wengi, japokuwa gurupu la watu wengi lile hakuna waadilifu, lakini wameuona mwezi wa maandamo wa Ramadhani, saumu inawawajibikia binadamu kufunga, waumini kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au ni mwandamo wa mwezi wa Shawwal, inawawajibikia waumini kuacha kufunga, wang'oke katika ibada ya saumu ya Ramadhan na kuingia katika ibada ya Idi al-Fitr. Na wanayo kauli ya pili, ayaraku adilani fa akthar, waone mwandamo wa mwezi huo sawa wa Ramadhani au sawa wa Shawwal, wale ambao ni waadilifu wawili. Na kauli ya tatu, ayarahu shahidun wahidun adilun, aone mtu mmoja mwadilifu, tena mwadilifu huyo watu wasifanye maskhara tu, una dhabiti zake. Tutaona nani ndo mwadilifu. Awe mwadilifu huyo, isije kawa mwadilifu mwadilifu mie mwadilifu mie mwadilifu, la, ina taratibu zake, tutaziona insha Allah taala. Ama Mashafi Ashafiia wao wanasema tathbutu ru'yatul hilali Ramadan au Shawwal au ghairihima biru'yati shakhsin adlin, inathibiti kuona mwezi wa mwandamo wa Ramadhani au Shawwali au miezi mingine isiyokuwa Ramadhani na Shawwal kwa kuona mtu mmoja mwadilifu, bishartin, wakawa nalo sharti, ayakuna rai adilan musliman balighan aqilan hurran dhakaran, awe mwonaji alouona mwezi huo ni mwadilifu, ni Muislamu, ni mpevu, sio mtoto mdogo, ana akili, sio chizi, muungwana, sio mtumwa, mwanamume sio mwanamke. Wa ayati bilafdhin ashhadu, na ashuhudilie kwa kadhi ya kwamba ashhadu annani raaitu hilala Ramadan au raaitu hilala Shawwal au raaitu hilala ghairihima, ya kwamba nimeona mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, nashuhudilia kwa Allah, au nashuhudilia kwa Allah nimeona mwandamo wa mwezi wa Shawwal, au nimeona mwandamo wa miezi mingine isokuwa Ramadhani na Shawwal. Atoe shahada ile kwa tamko ayati ya bilafdhin ashhadu. Anaposema yeye kaona, basi atamke na neno la kushuhudilia, walau masturu lhal, Wakikosekana waadilifu, japokuwa yule ambaye masha Allah taala masturul hal, japokuwa wengine wameikataa sana, kama vile Hanabila hawaitaki, wanasema kwa kukosa thiqa kwa huyu masturul hal, anaweza ikawa masturu yake ni ghairu, sio mwenye kuweza kuona, ghairu nadhirin. Mifano ya masturul hal ni mingi. Fala tathbutu biruyati alfasiqi wassabi walmajnun walabdi walmar'a, haithibiti kwa mashafi huyu mtu mmoja alioambiwa mwadilifu Muislamu, bali ya aqilin, awe mwadilifu Muislamu aliobalagha mwenye akili, mwanamme muungwana, wanasema haithibiti. Akaja akasema fasiki ya kwamba ameuona mwezi, makadhi wakaukubali, hawaukubali. Wanazitambua vizuri sana hizi makadhi, hawawezi kumruhusu wala mtoto mdogo wala chizi wala mtumwa wala mwanamke. Ama Alhanabila, watu wa madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal, wanasema yuqbalu fi ithbati hilali Ramadhana qawlu mukallafin adilin wahidin, inakubalika kabisa kuthibiti kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kauli ya mtu mmoja mpevu, yani mukallafin. Mukallafi maana yake pana alama za taklifu kwa mwanamume ni ma wasala 15 sana, ni yule aliofika miaka 15 tena ya hilal ya mwandamo wa mwezi, miaka 15 hiyo alama yake ya kwanza kumjua huyu mtu ni mukallaf, ni mpevu huyu, si mtoto mdogo. Au anayo alama nyingine, imbatu shahri lana wal ibti. Alama ya pili kuwa mtu huyu ni mpevu, ni mukallaf, ni kuota nywele za siri pamoja na nywele za kwapa. Anakuwa huyu tayari yashakuwa yeye ni mpevu, anazingatiwa ni mukallaf. Na alama nyingine ya mwanamume kuwa ni mukallaf, ru'yatu annahu yankiha fi nawm, kuona akiwa usingizini anaoa. Hizo ni alama za kumjua huyu ni mukallaf. Akiuona mwezi kwa Mahanabila, mtu wa aina hii ambaye ni mukallaf inakubaliwa kuwa ameuona shahada yake. Akaongezwa neno jengine, adlin, awe ni mwadilifu. Walau lam yaqul ashhadu, japokuwa hakutamka neno ashhadu annani raaitu hilala shahr Ramadan, hilala Ramadan, au ashhadu annani raaitu hilala Shawwal, japokuwa hakutamka hili neno ya kwamba nashuhudilia mimi nimeona mwezi mwandamo wa Ramadhan au mimi nimeona mwezi mwandamo wa Shawwal, japo hakutamka hili neno ashhadu, hili neno kushuhudilia hakulitamka, inakubalika sawa litakuwa kwa fi'il mudhari ashhadu au shahadtu. Hakutamka maneno haya mawili kwa fi'il mudhari au kwa fi'il madhi. Fala yuqbalu qawlu ghairu mumayyizin. Hanabila wanasema haikubaliki kauli ya yule ambaye hajafika katika hizi alama nilokwisha kuzitaja za mukallaf, yuko chini ya hizi, haikubaliki kauli yake kuchukuliwa ya kwamba ameuona mwezi wa Ramadhani. Wala masturul hal, wala yule masturul hal ambaye tulikwisha kumzungumza kidogo huko nyuma, liadami thiqa, kwa sababu anakuwa wanakosa masturul hal, anakosa ukweli. Mfano wake anaweza akawa yeye ni kipofu akasema ameshuhudia kuona mwezi, Labda aseme nimeambiwa na mtu thika wa hakadha. Pamoja na hayo lakini, man huwa al-adilin? Man huwa al-adil? Ni nani tulomnena mwadilifu? Awe mmoja kwa Mahanafi tumezungumza, awe mmoja kwa Mamaliki kwa Malikia tumezungumza, awe mmoja tumezungumza kwa Mashafi tumemzungumza, awe mmoja kwa Mahanabila, yani kwa madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Huyu mmoja moja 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 tumemzungumza, akawekewa na sifa ya adilin. Ni nini uadilifu? Unazingatiwa vipi? Anasema al-adalu kwa Mahanafi huwa alladhi ghalabat hasanatuhu sayiatihi, ni yule ambaye umezidia mno wema wake kuyazidia yale madhambi yake, yale maovu yake, maovu yake yanazidiwa na ule wema. Huyu ndo mwadilifu, ndiyo anayezungumzwa kwamba atakubaliwa shahada yake ya kuona mwezi mwandamo wa Ramadhani au ya kuona mwezi mwandamo wa Shawali. Ama kwa Malikia ni nani mwadilifu? Huwa dhakaru lhurru lbali'u laqilun, awe ni mwanamume muungwana, sio mtumwa wala sio mwanamke. Albalighu, au mpevu, asijekuwa mtoto mdogo. Alaqilu, awe ana akili timamu, sio chizi. Alladhi lam yartaqibu maasiya kabira, asijekuwa yeye anafanya maovu, maasi yale makubwa makubwa. Walam yasir ala maasiyati saghira, na wala hakutopea na kung'ang'ania katika maasi madogo madogo. Huyu ndo mwadilifu. Walam yafal ma yakhillu bilmuruwa, hajapatapo kutenda yanayoharibu heshima ya mtu. Huyo ndo mwadilifu. Ndugu watazamaji, ndugu mnaofuatilia kipindi chetu, tutambue huyo ndo mwadilifu ndani ya jamii zetu, tumtafute. Isijekuwa kila mmoja akawa anadai yeye ni mwadilifu. Uadilifu tushafungiwa vizuri sana na watu wa Malikia, pia na watu wa Hanaf. Wametuambia ma ghalabati hasanatuhu sayiatih. Kwa Mahanaf ni yule ambaye wema wake umezidia mno kuzidia yale maovu yake, huyo ndo mwadilifu. Kwa wale ambao ni mamaliki wanasema ili awe mwadilifu awe mwanamume muungwana, mpevu, mwenye akili, hafanyi maasi makubwa makubwa, wala hang'ang'anii katika maasi madogo madogo, wala hajapatapo kufanya mambo yanayoharibu heshima ya mtu, heshima yake na heshima ya mwingine. Khulasat alqaul, ufupisho kabisa kabisa wa haya tuliozungumza ya kile kinachowajibisha au sababu ya kufanya tufunge saumu ya Ramadhan ni kuona mwezi wa Ramadhani kwa mujibu wa aya na hadithi. Kwa hali hiyo, la yajibu saumu bilhisabi watarikhi liumumi alhadithi sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, haito thibiti kuwa ni wajibu kufunga saumu ya Ramadhan kwa kutumia hesabu na tarehe kwa mujibu wa jumla jamala wa hadithi sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Ili hesabu ifanye kazi, imepewa sehemu ndogo mno pale aliposema in ghumma alaikum Faakmilu iddata Shaabani 30. Ni hapo tu kwenye Shaabani ndo hesabu imepewa nafasi ya hesabu na tarehe ifanye kazi kwenye mwezi wa Shaabani, kwa mujibu wa hii hadithi ya kwamba hesabu itatumika, tarehe itatumika ya kutazamia ibada ya Ramadhani kufanyika, kutambua ziwe siku 30 za Shaabani, tena kwa shartin in ghumma fa akmilu, ikiwa basi itakuwa hapana weupe wa mbingu, mawingu yametanda, solution ya kufanya ili mpate kufika kuifunga saumu ya Ramadhani, kufanya ibada ya Ramadhani, kamilisheni masiku 30 ya Shaaban. Vinginevyo hesabu haipo, ni ruya, imma bil ikhbar imma bittiba'u surata hilala fil hadaqi, ama kukopia sura ya mwandamo ya mwezi ya Ramadhan kwenye mboni zetu tuone, au tupeane taarifa ya kwamba mwezi umeonekanika, na hapo itathibiti ya kwamba watu wafunge kwa mujibu ya taratibu tulokwisha kuzieleza. Mpaka hapa tuseme darasa yetu itakuja kuendelea ikhtilafu ulama zilokuwepo katika matali. Kuna kauli za jamhur, kuna kauli ya jamhur na kuna kauli ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu, Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.